Naye kutokea hapa Mbagala tunapiga story na man of the match leo. Unaitwa nani bro?
Naitwa Hassan Nganju.
Hassan Ngando.
Naam.
Eh bwana, hongera sana.
Asante sana.
Umetupia magoli matatu. Unazungumziaje kwanza ushindi wenu leo?
Mchezo ulikuwa mzuri na ushindi mwalimu, tumefuata maagizo ya mwalimu, tumeweza kumsikiliza na tumepata pointi tatu muhimu, pointi tatu. Ndio.
Okay, unayazungumziaje haya mashindano kwa kuwepo hapa Mbagala?
Mashindano makubwa, mashindano mazuri, tunashukuru waanzilishi wa mashindano haya, yanatugea platform, basi ni jambo la kushukuru kwa kweli, yawe yana muendelezo tu.
Umepewa zawadi ya mtungi wa gesi kama man of the match, hongera sana. Pengine unazungumziaje Olex kuhusika moja kwa moja kwenye kufadhili ninyi mkapata nishati safi kwa ajili ya kwenda kupikia?
Naam, niongeze tu kwa kuendelea kutoa shukrani kwa wadhamini hawa Rolex Nishati, wanatugea nguvu kama hivi, unajua kuna mchezaji bora na kugea hamasa kwa kweli na kugea hamasa. Kabla tujaanza tuliambizana kama wachezaji man of the match tuweze kuchukua, na kweli imekuja kwangu, nashukuru Mungu.
Eh bwana, nimeona jezi namba 10 bwana. Samatta naye anapiga jezi namba 10. Vipi? Naona na wewe una hatari pale mbele. Kuna kitu unajifunza kutoka kwake?
Ni icon wetu kwenye nchi hii, lazima tuige kutoka kwake. Ana mazuri, ameanza kufika sehemu kubwa. Kila mchezaji wa Tanzania anatamani alipofika yeye. Kwa hiyo ni sehemu moja nzuri aliyofika. Kwa hiyo mimi mmoja wapo ni shabiki wake bwana.
Sawa. Eh bwana, hongera sana kwa
Shukrani, asante.